My leadership is very, very much accommodating.
Yes.
Other than being chilly, I'm always chummy.
Yay!
And this makes people to be, in a way, to be closer to me. And you know, being closer to people will always create some sound and some things of value, things of value and things of valor.
Yes.
Yes.
Jameni.
Before then, I was a teacher.
Please clap.
In fact, the letter calling me to this administrative linkage, they got me in a classroom.
yes, Yes.
I was in St. Athanasius Kisawai Secondary School.
Yes.
As you know, a teacher is a clever pupil.
Jesus.
Or a clever student who makes other students to be as clever as he is.
God have mercy.
Therefore, my aim was actually to urge, you know, a teacher is very instructive. Being instructive is constructive. A teacher will never be destructive. In that year, 2016, we had a report that a Mzee by name Stephen Omuse, who was also a village elder in this region,
Continue.
Yes.
had actually been kicked off and was actually kicked out of proportion. That village elder by name Stephen Omuse, we were perturbed. A boy by name Edwin Omuse had actually knocked the Mzee out of proportion. The Mzee had actually gone, in fact, it had kept the minds akok.
What?
The Mzee had in one way flattened it down.
Jesus, my God.
God have mercy upon us.
Being a chief, you undergo numerous challenges. First of all, you can get accidents. I remember full well when that Edwin Omuse thrashed the father on the neck,
Chai!
Actually flattening him the same down.
What?
It never took long, I had also broken my leg. This leg actually ended up near the mortuary. I recovered narrowly, it was plastered up.
Ewe.
So these are the ugly scenarios we do meet. But our objective as a chief,
we must learn a lesson.
Don't always say that you are defeated. You always behave like cocoa or coffee.
My God.
Such that once you started in hot water, you grow strong and strong. Sisi machifu tuko kama kumbe kumbe.
Hold it, hold it.
Chini siafi inauma, ikikuja katikati, mwanadamu anapiga kofi aweke kwa mashavu, ikienda juu ndege inatonoa.
Jesus, my God.
That's how we behave. Unatupata na uniform tu, mifuko iko hapa, lakini all of them are problematic. We keep on yawning and yawning. But napenda hii ground sana. Because the government is best, our government is best, governing most. Hii ground ikifanana hivi na kwanza nilipopeleka nyumbani mara ya kwanza tarehe 27 Novemba 2007. Nilifurahi sana. In fact, I remember nikatoka mbio kwa darasa, as I told you I was a teacher. Nikatoka mbio Kisawai nikikimbia alongside these mountains.
Jameni.
At last, Wechuli is a chief. At last, Wechuli is a chief. I was very happy.
Valuya Mirembe.
Gomaishi. God have mercy upon us.
Kwa hiyo gari yao kuna mabiskuti nyingi na pesa nyingi na soda nyingi.
What?
Ili wakati wanafika kwa watoto, wanapatia watoto, alafu watoto wanafanya nini? Wanakaribia karibu.
We have people on the ground. Mtu hawezi kutoka London akuja hapa ashike mtoto. Mtu hawezi kutoka hapa aende kwangu ashike mtoto. We have people on the ground.
My God.
God have mercy upon us.
I came to see what happened. I heard that there's a lady.
She has got two boyfriends. One police and one is a carpenter.
Jesus.
Tena nakujaga hapa nasema yeye anataka haki yake.
What?
Na hiyo haki yake mimi sijui ni nini. Anataka haki yake. Na mimi mama mzee anapea mimi aibu. Sasa dakika kidogo banduki naanza kulia. Kwa! Chakula ile kwa mimi nabeba naanguka chini yote. Huyu mama anatuweza kweli kweli.
Mtazamaji.
God have mercy upon us.
Kwa majina naitwa Nasongo Pruti kutoka Lwandeti.
Kasongo yeye. Mombali nanga. Kasongo mbona wewe. Songa libala. Ungo yeye.
Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
God have mercy upon us.
Guy.
Kupiga ngumi mpiga. Sasa umenyang'anya leseni.
Nimepanda kwa gari nataka nisogee, hata sijakaa. Ananivuruta. Amenivuruta, amenipeleka chini. Kunipeleka chini akanilisha kirungu. Hata nilipolisha kirungu na mimi nikampiga pia.
Jesus.
Ndio, hamngefanya hivi mnafanya. Yaani mtu ameumia hamuoni, mnaona ya ofisa yenu.
Mahali bwana huyu alilala akiinuliwa hivi, cha mtema kuni bila shaka likiona. Unapiga kiraun? Swali hilo ataulizwa usiku bila shaka.
Look at my face.
Askari anataka kudagandamiza wewe. Saa hii anasema umepasua ofisa na mimi nimepasuliwa hawaoni.
Like, how do we balance this thing now? How?
God have mercy upon us.
Jina langu naitwa Kenga Kazungu Papa. Warudishe bei ya kawaida, sio nyonge wanyonge pia tupate kukula. Eh? Ikiwa kukula ni pesa, kunya pesa, shilingi 10 kunya.
My God.
Ushaona brother? Sala, haki ya Mungu. Na ukipatikana unakojoa unakushika. Ukipatikana kojona pale, wanakushika na huku. Wanakushika na huku. Tufanye vipi brother? Maisha magumu, kula pesa, kunya pesa, haukamu.
My God. Kakobukeneno.
God have mercy upon us.
Mimi mkereketo wa Liverpool. Sasa niambieni. Niwache hiyo mechi kwa sababu ya Matiang'i bana kweli na mambo yake. Yeye anaingia kazi saa 3 asubuhi kisha anaacha koti anatoka saa 7.
Guy, anyway.
Hiyo ndivyo waziri wa Kenya walivyo. Sitahesabiwa. Na nikihesabiwa napeana wrong information. Nitasema ninao watoto wanane na kila mtu mama yake.
Are you normal? Look at this dear.
Wakusanyeni wote waje.
Jesus.
Sasa tena census hii inashindwa. Akinipata niko sasa niko kwa kitanda. Nimerewa, nashindwa kuamuka itakuacha. Atakuja kwa kitanda mahali niko na bibi yangu.
What? Bibi akihesabiwa, watoto wahesabiwe, hata bwana ni pale. Sababu bwana ndiye mwenye bibi na bibi ndiye mwenye watoto na mtoto ndiye mwenye baba.
God have mercy upon us.